Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Klabu ya Wekundu Msimbazi Simba leo ilitangaza kwamba inaanza rasmi kutangaza usajili wake uliofanya wa kuboresha kikosi chake kuelekea kuanza kwa msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara katika msimu wa mwaka 2022 2023. Simba Sports leo wametangaza usajili wao rasmi wa kumsajili Habibu Kiyombo. Awali kumbuka, Habibu Kiyombo mwezi mmoja na nusu nyuma uliopita alitambulishwa kama mchezaji wa Singida Big Stars, lakini kubwa liloendelea baada ya hapo ni kwamba na Simba walikuwa wanamtaka, ikaleta mvutano hapa na pale, lakini viongozi wa Simba na Singida wakakutana na kufikia makubaliano kwa faida ya pande zote mbili. Wakaamua Habibu Kiyombo basi ajiunge na Simba Sports kwa sababu ni sehemu ambayo imeonekana mchezaji kuamua kwenda kucheza zaidi na atapata fursa ya kucheza kimataifa kwa sababu Simba imekuwa ikifanya vizuri na usajili wake zaidi umelenga kuhakikisha msimu ujao inafanya vizuri katika michuano ya kimataifa, sio tu Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Habibu Haji Kiyombo amewahi kucheza vilabu kadhaa ikiwemo Mbao FC, lakini nje ya hapo alipata nafasi ya kwenda kucheza klabu ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini ambako alidumu kwa muda mchache na kuamua kurejea Tanzania. Na msimu uliomalizika wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara alicheza katika klabu ya Mbeya Kwanza ambayo kwa bahati mbaya haikufanya vizuri na imeshuka daraja, lakini Habibu Kiyombo amefunga magoli zaidi ya 5 katika msimu uliomalizika wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Hii ni AyoTV Sports Update. Mimi naitwa Ramadhani Juma Mwilondo, producer wangu ni Edwin TZA.